Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ikiwa ni wiki mpya. Tumshukuru Mungu kwa ulinzi wake, ametulinda, ametuhifadhi. Mungu amekuwa mwema, na nikwambie popote pale ulipo, happy new week. Ni wiki ambayo basi Bwana ameifanya tunapoelekea kumalizia mwezi huu, mwezi wa tano. Mungu ametulinda. Of course mwezi ambao tumeshuhudia mambo mengi, wakumbuka mafuriko, watu wameaga dunia, watu wamekuwa displaced na kadhalika, lakini Mungu amekulinda, ametuhifadhi na tunasema asante. Kwa wote ambao walipoteza wapendwa wao, twazidi kuambia makiwa, wale ambao bado wanapitia madhara ya mafuriko, Mungu akapate kuwaonekania, mkapate mtu ambaye atawasaidia, mfadhili akawasaidie kwa njia yote ile, kwa jina la Yesu Kristo. Naam, niruhusu tupate kuendeleza. Last week tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Kutoka. Kuna mengi ambayo tulimejifunza katika kitabu hiki na ningependa tuendeleze kidogo. I thought tamaliza on Friday, but nahisi tutaendeleza kidogo, alafu kuanzia kesho nitarudi, tutavuka kidogo turudi tuende katika chapter nyingine, but bado tu kwa hii Exodus kuna mambo kadhaa ambayo pia ningependa Mungu ameweka moyoni mwangu, ningependa tuweze kujifunza. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Takuwa nasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 21 hadi mstari wake wa 25. Lakini kabla pale tuweze kusoma pale, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Narudia tena, hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo una click tu neno subscribe, in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, click thumbs up, alafu weka comment. Comment of course ni hapa chini kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Click tu pale na Mungu akutende wema. Naam, pasipo kuharibu muda zaidi, niruhusu tusome. Natumai mmefungua kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wa 41. Kwa lugha ya Kiingereza Biblia inasema hivi: Then Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. Verse 22. And the Israelites went into the midst of the sea on the ground, on dry ground, the waters being a wall to them on their right and on their left. Verse 23. The Egyptians pursued and went in after them into the midst of the sea, even all Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. All. Biblia inasema kwamba wote ambao basi ni wapanda farasi wa Pharaoh, majeshi ya Pharaoh, wote wakafuata wakaingia pale. Naam, mstari wake wa 24, verse 24. And in the morning watch, the Lord through the pillar of fire and cloud looked down on the host of the Egyptians and discomfited them. Verse 25, and bound, that is in bracket, clogged, or rather took off their chariots' wheels, making them drive heavily. And the Egyptians said, let us flee from the face of Israel, for the Lord fights for them against the Egyptians. Father, we thank you for your word. Help us, O God, that we may understand it better. Tujaze Roho Mtakatifu tupate kuelewa zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam, nashukuru Mungu kwa ajili ya andiko hilo. Unaposoma pale ni wakati ambapo twaona wana wa Israeli wamefika mahala ambapo walikuwa wanasafiri, wanaenda, alafu wakafika katika Red Sea. Walipofika katika Red Sea, ikawa ni bahari ya Shamu. Ikawa kuna adui wanaofuata kutoka nyuma, na kando na kando hawezi enda, kuna milima, mbele kuna bahari ya Shamu. Waende wapi? Wakashindwa wafanyeje? Kwa hivyo wakiwa pale wanawaza, ndiposa basi Mungu, tumeona Musa kwa ujasiri akawaambia, msijali, hawa Misri mnaowaona hamtaona tena. Na baada ya kuambia hivyo, I'm just naenda kwa haraka, ndio of course tumejifunza mengi pale nyuma. Kama ulikosa, kuna vipengee kadha wa kadha ambavyo kama ulikosa, enda kwa himizo last week, kuanzia Monday last week, ili uendelee pole pole, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo kwa leo basi ninapoangalia pale, unapata kwamba wakafika mahali barabara ikafanyika katikati ya bahari, ama ukipenda katika Red Sea. Wana wa Israeli wakapitia pale, na wale ambao ni majeshi ya Pharaoh wote na horsemen na wote kwa pamoja wakaingia ndani pia. Na ilipofika wakati fulani, Biblia inasema kwamba Mungu akasababisha kukawa, niruhusu niseme saa hizi ndio tuelewe vizuri, kukawa na punctures zimetokea, miguu magurudumu zinatoka, mpaka wakafika katika mstari wa 25, unapata kwamba wale ambao ni majeshi wa Misri ama Egyptians wanasema hivi, let us flee from the face of Israel for the Lord fights for them. Yaani walifika mahali wanasema kweli hawa ni kama Mungu anawapigania. Lakini licha hao kufikiria hivyo, licha hao kujua hivyo na kupata huo, I don't know walipata huo ufunuo kivipi, lakini they still pursued. Maana Mungu alisema pale mwanzo kwamba atafanya mioyo yao, atawafanya kuwa wakaidi, watu ambao hatatii wataende. Kwa hivyo wakaendelea tu, wakaendelea tu wakifuata, wanafuata. Na walipofuata, ukisoma katika mstari huo, wenyewe wanasema kwamba the Lord is fighting for them. Na nikawa na tafakari kama adui anaweza akafika mahali akatambua kwamba Mungu anapigania Waisraeli. Kama wale maadui wanaweza jua kwamba Mungu anawapigania. Na hizi kujuza kwamba nawe pia uko on the, you know, uko on the safer side, ama uko on the better place kujua kwamba unapiganiwa. Na hii asubuhi ya leo kuzungumzia mtu ambaye unahisi kata tamaa, mambo yamekusonga left, right and center, unajiuliza itakuwaje, unajiuliza nitafanyaje. Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba Mungu anakupigania. Wakati mwingine huenda asionekane kana kwamba anakupigania, lakini nahisi kuambia kwamba Mungu anakupigania. Iwe ni kwa masuala ya kindoa, iwe ni kwa masuala ya kikazi, iwe ni kwa masuala ya huduma, iwe ni kwa masuala ya kifedha na kadhalika. Na hisi kuambia kwamba Mungu anakupigania. Sometimes hatuoni mpaka tunaona ni kana kwamba huyu Mungu ametusahau, tuanza kulia tukijiuliza Mungu uko wapi? Ukiangalia hawa na Israeli, wakati kilikuwa kimeumana, majeshi yanakuja mpaka wakati Musa anafika mahali anawaambia, msiogope, hao Misri mnaowaona mtaona tena. Walikuwa wanafika mahali wanaona, ai, huyu Mungu ni kama ametusahau, ametuacha, ametusahau. Lakini nahisi kuambia kwamba Mungu hajakusahau. Mungu anakupigania. Usikate tamaa. God is fighting for you. Whatever battles you're facing, be it at your place of work, be it kwamba kuna mtu amejitokeza anataka kuharibia kazi, kuna mtu amejitokeza anataka kuharibia ndoa yako, kuna mtu amejitokeza anataka kuharibu biashara yako, anataka kufanyia hayo yote, usikate tamaa. Waweza kujiona kama umefika katika Red Sea, umefika mahala ambapo huwezi tena, huwezi songa mbele, huwezi rudi nyuma. Kila pande kimeumana mpaka unasema I'm between a rock and a hard place. Usikate tamaa. God is fighting for you. Hajalala tu, anakupigania. He has got you covered. You know the way wanadamu tunapenda kuamini sana insurance companies. Tunasema kwamba I'm insured with a certain, such and such a company. Alafu nakuwa na ujasiri, niko na insurance, hata nikipata ajali niko na insurance. Mungu ni zaidi ya insurance. Anakushughulikia, anakupigania. Ameruhusu uingie vitani ndivyo, lakini basi amesema vita si vyako, bali vita ni vyake. Anakushindania. Kwa hivyo popote pale ulipo usikate tamaa. Popote pale ulipo usione kana kwamba Mungu amekuacha, bali anakupigania. Give up not. Endelea, keep on pressing on. Iwe ni kwa ndoa, usitoroke hiyo ndoa mama, usitoroke hiyo ndoa mzee. Zidi kushikilia pale. Mungu anakupigania. Baba, mzee, mchungaji, usitoroke huduma. Unasema hii kanisa nimejaribu, mimi ni kama ni kana kwamba sikuitwa. Si kwamba hukuitwa, ni safari upo. Ulipookoka ulitangaza vita na Mungu anakupigania. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mpaka adui wakajua kwamba wanaanza kujiambia, ni kama Mungu anawapigania. Kama maadui anaweza tambua, imagine pahala upo unahisi kata tamaa, na saa hizo wale ambao wanakupiga vita wameng'ang'ana mpaka wanashindwa, ni kama huyu Mungu anampigania. Do you know, ushaifika mahali ambapo yani wewe mwenyewe unajiona kuwa ni mtu mdogo, lakini adui yako akikuangalia anasema, hiki kimtu tumejaribu hii mbinu, tumejaribu hivi, tumeshindwa. Kumbe si kwa sababu yako wewe, si misuli tulio nayo, ni Mungu anatupigania. Kwa hivyo popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, ni Mungu mwenyewe anakupigania, yu pamoja nawe, anakushindania katika hali zote. Kwa hivyo usikate tamaa. Iwe ni katika masuala ambapo tutafika mahali, at times God allows that with a reason. Why? Tufike mahali ambapo utajua kwamba it is not about us, it is about him. It is not about me. There are people I can't fight in my life, but I know with God, the Bible says that I can do all things through Christ who strengthens me. Yes, wale ambao wanamtegemea Bwana, wanamtumainia Mungu, watakimbia mbio, hawatachoka. Hawatazimia kwa sababu wanakimbia, bali Mungu atawahuisha kila kuchao. Wacha Mungu akuhuishe leo, na nikujuze hivi, usikate tamaa.
Chochote kile ambacho ulihitaji kutoka kwa Bwana, hali ambayo ilikuwa inahisi katisha tamaa, usikate tamaa, maana Mungu anakupigania. Sijui ni kwa jambo lipi nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo, usikate tamaa. Whatever you are planning to stop, whatever you are planning, not stopping because Mungu amekuelekeza, lakini you are planning to stop because you've given up. Umeinua mikono, umesema mimi nimeapply kazi, Apply nyingine tena. Nimefika mahali nimechumbia, nimechoka, chumbia tena. Nimefika mahali nasema nifanye kazi, nijaribu kujenga, nimeshindwa. Jaribu tena, kwa sababu Bwana anakupigania. Na raundi hii unaenda kupata ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Na nahisi kuambia yeyote ambaye anakupiga vita, yeyote ambaye anang'ang'ana nawe, hata faulu kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu anakupigania. Wale majeshi wa Misri walijaribu, wakafika mahali wakasema, kweli Mungu anawapigania. Nawe pia watasema hivyo. Na wasipo, na narudia hivi, yule ambaye anakupiga vita asipogairi sasa hivi na aache mienendo yake na aache kupiga vita, anaenda kuangamia kama vile Wamisri walivyoangamia, hautamuona tena. Yule ambaye anakupiga vita wakati unahisi kata tamaa, umefika mwisho, anaenda kutokomea. Mungu anaenda kudeal na yeye, maana anakupigania. Unajua wakati mwingine ni heri mtu mwingine adeal na wewe, lakini unapokosea Mungu, unapopiga vita watu wa Mungu, basi Mungu akideal na wewe, kuna uwezekano ukapotea from the face of the earth. Kwa hivyo kwa yule ambaye unasikiliza na unapiga watumishi wa Mungu vita, unapiga wana wa Mungu vita, nikwambie hivi, chako kimotoni. Ni wakati ugairi njia zako uokoke, wachana na njia hizo, la sivyo utapotelea pote, hutaonekana tena. Kwa hivyo wakati ndio huu. Kama uko pale ungependa kuokoka, labda uko pale unasema Victor, nimetesa watu, nimefanya hivi na vile, ungependa kumpokea Kristo, ungependa kumrudia Kristo, wakati ndio huu. Ningependa urudie ombi hili pamoja nami, ningependa useme ombi hili pamoja nami. Labda ulikuwa umeokoka rudi nyuma, ama unatamani kuokoka sasa hivi, rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe. Naamini ya kuwa ulinifilia msalabani na siku ya tatu ukafufuka. Yesu, asante kwa kuniokoa, asante kwa kumwaga damu kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Bwana, msimamishe imara, mweke katika njia zako Bwana, mjaze kwa Roho wako Mtakatifu upya. Baba, muongoze katika njia zako, hata potoka tena. Muondolee marafiki waovu, mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli. Asante Bwana, maana umetenda na hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana akujaze mara tena na kuonekania. Yule ambaye ulikuwa umeokoka hautarudi nyuma tena wakati umeokoka. Na yule ambaye umeokoka leo, Bwana akujaze na akutie ujasiri ukapate kushinda kwa yote, maana anakupigania. Sijui kuna kitu kilikuwa kinakuogopesha, nikiokoka itakuwaje? Bwana anakupigania. Ushindi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Katika ndoa yako umepigwa vita kwa sababu hujapata mtoto, mpaka karibu ndoa iharibike, usikate tamaa. Bwana anakupigania. Pokea ushuhuda mwakani panapo saa kama hii, pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, na kwa hivyo wale wote ambao wameokoka na kumrudia Kristo, ningependa niandikie tu SMS. Niandikie SMS, niambie Victor, nimemrudia Mungu leo. Sema nimeokoka leo. Alafu tume ujumbe wako kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza tuma pale kama umeokoka leo, umemrudia Mungu leo ni sawa, ama pia una ujumbe wote, una swali, una jambo lolote ungependa kuulizia, basi feel free kutuma SMS yako kwa nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. That is my personal line. Waweza pia kuwa baraka kwangu through that line. It is well. Mungu akutende wema ili tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo narudia tena mara mwisho 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili ni 0722 24 39 49. Mimi nawapenda zaidi na kumbuka usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna alama ya kengele hapo kando inaitwa notification bell. Click your notification bell, click thumbs up inamaanisha like, alafu hapa juu kuna link highlight, copy and share kwa status yako wherever. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section, andika pale amen, ni juzi unatizama kitu ukiwa wapi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nikwambie Mungu anakupigania, usikate tamaa. God has got you covered. Everything is Imepangiliwa vizuri, usikate tamaa. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.